Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Ujambo na karibu ndugu mtazamaji wa KTV, Isaac Kibenge TV. Hii ni yetu sote. Tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kivu ya Kusini, jimboni katika jiji la Uvira ndipo tulipo na ndipo palipo makazi yetu. Ila leo tumesafiri kutoka Uvira hadi katika kijiji cha Luvungi, na nia na mazumuni kilichotuleta huku ni kitu kimoja tu muhimu sana, ambacho ni kitu kikubwa sana. Kama unavyoshuhudia nyuma yangu, watu ni wengi sana ambao wako hapa, na nia na mazumuni iliyofanya wao wawe hapa ni kuja kuona chama cha PNR ambacho kipo hapa. Chama hicho kimesindikizwa na mama ambaye ni Mama Hadija ambaye yuko hapa, ambaye atafanya zaidi ya watu wote wawepo hapa. Hivyo basi atafanya meeting kidogo ambayo itafanya watu wote hapa waelewe nini ambacho kinachoendelea upande wake, bila kusahau kuwa hatagombea kwenye ubunge wa mkoa katika jiji la Uvira. Hivyo basi endelea kuungana nasi ili upate kujua mengi zaidi. Mimi ni Asmani Rosha, endelea kuungana nami na hii ni Kibenge TV. Tutakuwa moja kwa moja kupitia mtandao wa YouTube. Karibu na endelea kuungana nami.
Emblème d'or de votre souveraineté, Congo, Dombeli Congo, Israël Congo, bien-aimé Congo, bien-aimé. Nous peuplerons ton sol et nous assurerons ta grandeur. 30 juin au doux soleil, 30 juin du 30 juin, jour sacré, sois le témoin, jour sacré de liberté, ferment de liberté, que nous léguons à notre postérité pour toujours.
Makofi, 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 makofi.
Tulinde ukimya. Nadhani tumeshatayarisha Mungu kwa yote na tumeshaimba nyimbo yetu ya taifa. Sasa tunabaki kimya, tufate programu pole pole. Tunaanza kuwakaribisha kwanza watu mbalimbali. Nadhani mtu wetu wa kwanza kumkaribisha ni dada Adija Kimbumbu Veronica. Tunasema karibu sana mama. Okay. Na mtu wa kufuatia tena kumkaribisha ni mzee wetu Chef Ndaye Kimbumbu. Mzee, karibu sana. Alors, tunaenda kukaribisha delegation yetu ya parti kutoka Uvira. Delegation yetu ya parti ya PNR, les autorités, waheshimiwa wetu wa parti ya PNR kutoka Uvira. Mkaribie sana. Okay, tunashukuru sana. Pia tunakaribisha wandugu zetu kutoka fasi mbalimbali, wa kutokea Lubarika, kama mko hapa tunasema karibu sana. Bakutokea Ndolera, Buheba, Bulaga, Lemera, fasi yote kule kumilima, kama mko hapa tunasema karibu sana. Bamama yetu, bakaka, badada kutoka Bwegera tunasema karibu sana. Pia na wandugu zetu wa Luvungi wenyewe walileta makazi yao siku ya leo, tunasema karibu sana. Bila kuchelewa, tuna mwingine mtu wetu wa special tutaenda kumukaribisha hapa. Bo, malgré mimi siyamuona kwa macho yangu, mimi nasikia ashakuwa hapa kati yetu. Ni mume wa mama Honorable Adija Kimbumbu. Papa Ale, kama uko hapa tunasema karibu sana. Shangilia Papa Ale, tunasema karibu sana. Ah, angali très jeune, angali très jeune vraiment. Très jeune. Ah, le boss Seigneur. Nafuatilia mtoto.
Sana tena sana. Merci beaucoup. Ndio, na mtu wa mwisho kukaribisha, tunaenda haraka haraka na muda. Tunakaribisha mama wetu, Mama Mwema Paskazia, tunasema ukaribie sana mama. Okay. Adija anakuwa na jina Muluvungi sai. Kama Adija anakuwa na jina mwa groupement sai ni grâce à mama. Hatuwezi kuwadharau. Asante, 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 asante. Muda inaenda mama, muda inaenda, muda inaenda. Muda inaenda. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Muda mfupi tu afu atachia mama Adija wakati atuambie nini natuma anatuita hapa leo. Na mtu ule ni Papa Ndaye Kimbumbu, le chef Ndaye Kimbumbu, akaribu sana.
C'est bon. Bon, alors, wa baba, wa mama, wa vijana, wasichana na wavulana, kwa jina la Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni aliyetupatia bahati ya kuwa hapa leo, ninawasalimia nyinyi wote. Sitakuwa mrefu sana. Kila siku ninasemaga nikipata parole, sie tulizoea MPR. MPR ituambia tu tunasema sana, lakini ndakuwa mfupi leo nasema hapa. Mambo ni haya. Siku kama hii hatutaipata mara mbili wala mara tatu. Siku hazifanani, lakini zinaachana kwa marangi. Leo tuko hapa na chama cha PNR. Ni chama ambacho kinajulikana na serikali, ni chama ambacho kinatembea na chama cha President wa Republique. Utaona mimi navaa nguo ya UDPS. Mimi ni mtu wa Tshisekedi mpaka kumsokororo. Na PNR naye tuko naye anatufuata. Na viko vyama vingi. Karibuni, karibuni hapa kwetu pa Luvungi, na ninawaomba watu wote wa hapa Luvungi muendelee kuwa mnasali, mshukuru Mungu. Angalieni leo walituambia watafika hapa. Mvua itakunyesha, tukawaambia Mungu na mababu, hakuna ya mvua, tunataka tubakie sawa sawa, hamtapata mvua leo. Mtamaliza seremoni vizuri, hakuna matalowana. Hiyo ndio mimi nasemaga mimi, na hiyo niko hapo. Sasa nawaambieni hivi, haya mambo wanatoka kuambia hapa, muyakamate na yeye mtasikia tena, muyakamate, muyaweke rohoni. Na yuwa mji wote wa Luvungi unalifika hapa leo, watu walikuwa sensibilisés, na unaona jinsi wangapi wanakuya, bangi watasikia habari nyuma. Viongozi wa PNR tunawakaribisha pa Luvungi, tukisema hapa ni kwenu, karibu. Viongozi wa polisi wako hapa, karibu. Population yote ya Luvungi yote iko nyuma yenu, na mtubebe rapport kwa president wa Republique kama Luvungi inamchunga, inampenda, inamuombea, inataka amani, watuletee amani. Na tunamshukuru Rais wa Jamhuri sababu kwa kuleta neno lake na kuliheshimisha. Alisema napenda uchaguzi ufike kwa ile 23 Desembre ya huyu mwaka. Tunaona alama zinaanza kuonekana. Hatukuwa nayo kama PNR atakuwa hapa leo. Sasa hivi PNR iko hapa kwetu Luvungi, tunaoya uchaguzi huye. Na watu wote mnaomba wadepute watakuwa wengi wa kandida, wa nationaux, wa provinciaux, hata hao wa macollectivité ya materritoire. Watu wote muwapokee na roho nzuri, sababu wote ni wakongomani wa ndugu zenu. Kila mtu anajua mwakili yake namna gani atatembea na uchaguzi. Wakati wa kudanganyiwa umekwisha pita. Wengi waliwadanganya hapa. Lakini mwaka huu ni mwaka wa wamama sasa. Tuko nasikia mradio Kinshasa, Lubumbashi, fasi yote wanasema mama asonge mbele. Ile miezi kenda watuweka mtumbu, mubaonyeshe kama watuweka mtumbu tuko nao. Mama hapa. Naona binti wenu Mtoto wenu naye ni candidat na wengine watakuwa wengi. Huyu kijana wenu Adija Kimbumbu Véronique amejitokeza naye. Haya wanawake mjitoshe haya. Msibakie vibaraka kwa wanaume. Wamama kwanza mjitoshe haya, muwe ndo leo muonyeshe mteritwari ya Uvira kama mmependa mama zenu. Mtu anachukia mama yake atapendaga nani? Wanasemaga mtoto ni wa mama, hata kama baba ni mzaa, mtoto ni wa mama. Haya, mimi neno la kwanza la mwisho nasema hivi: Mungu abariki chama cha PNL, Mungu abariki wakaaji wa Luvungi wenyewe watafanya vote, ambariki mtoto wetu Vero. Na mimi naongezea la mwisho kusema hivi, tuko na mweye nyuma kwa nyuma, tutasaidiana na tutaomba PNL tutafutie vile député national, hatuyamuona, watatutafutia haya. Iko wapi? Kwa PNL hayakuya. Hata safari nyingine.
Ataonekana hapo hapa sasa hivi.
Ndio, karibu. Tuko hapa Luvungi. Mimi niko naongea hapa, siko mgeni wa hapa Luvungi. Hao wakubwa wa PNL walikuja hapa na wengine labda wanifahamie. Mimi ndo mzee. Watu wa Luvungi wanazoea kuniita leo jina langu Babu, wananiita Tate. Jina ya Ndaye Kimbumbu banaweka nyuma pale tuko napita niko Tate. Na mzee mwenyewe ananishinda miaka ananiita Tate. Sasa ndaendelea kuwa mwalimu wenu. Mimi niko mwalimu ndo wasaidia, sitawatupa, tutembeze vitu kwa mstari. PNR anafaa. PNR anafaa. Anafaa, sema anafaa. PNR anafaa. PNR anafaa. Sikia mzuri, PNR anafaa. Mwende umsalimie president wa PNR, umwambie ule mzee wako, mimi niko baba yake mdogo kwanza. Juu baba yake ni binamu yangu. Sisi wote ni watoka Ndolera. Alors Mungu awabariki.
Bo, tunashukuru sana, tunashukuru sana. Vraiment mimi nafaaga mara mingi nikimwona huyu mzee angali hai mae groupement najisikiaga niko na fier sana. Vraiment tubakie kimya. Ile neno yenye utasikia saa hii yenye alikutayarishia itakuwa ya maana sana, nitakusaidia kesho, nitasaidia mwingine na mwingine. Tubakie kimya sana, tubakie kimya vraiment. Tumukaribishe mama wetu. Ningeomba hawa wote tumpokee kwa kishindo Mama Adija Kimbumbu.
Watu wote wa kanisa, shangilia, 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 shangilia. Shangilia, shangilia, shangilia. Ndio huyo mama Adija kabisa. Mama wetu wa propre. Mama, tunangoja kitu kimoja kabisa ya maana ili watoto washibe. Siku nyingi tulikuwa na njaa, leo tunatafuta kupata kabisa chakula tushibe. Kitu tulitafuta kufanyika hapa tupate kusikia leo. Leo tunatafuta kuisikia. Siku mingi tulikuwa tunachunga hii maneno kutoka kwa Mama Veronica Adija Kimbumbu. Leo kabisa iko proche na sisi kutupatia ile maneno matamu ya zaidi sana. Tuko tayari kwa kusikiliza Mama Adija kwa maneno ambayo tunatayarishwa katika mchana wa leo. Kila mtu tushangilie kwa vigelegele. Kwa vigelegele, kwa vigelegele. Kwa vigelegele, kwa vigelegele, kwa vigelegele. Mwenye hata shangilia kwa vigelegele, maana yake hapo kunaandikia neno. Tunatia mikono mbili yulu. Tunatia mikono mbili yulu. Tunatia mikono mbili yulu. Tunatia mikono mbili yulu. Halo, shangilia, shangilia, shangilia. Shangilia kabisa na sana vigelegele. Merci kabisa, merci kabisa, merci kabisa.
Okay mama, tunashukuru sana, tunashukuru sana, tunashukuru, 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 tunashukuru. Tunashukuru sana kabisa. Nadhani wakati tulimpatia mzee wetu ndaye parole tulisema ajikaze.
Jambo tena wa mama. Jambo wa mama. Wamama mupo? Mupo? Sawa, nasikia bien. Jambo wa baba. Wa baba mupo? Mupo? Nafurahi sana. Mbili unaharibisha maeneo. Luvungi mko na donc kwa vitu viko nafika de façon que juu hatuna kale kangufu Tunajireserve, mais haiko bien. Tunaomba tusaidiane, na ikiwa shefu wangu de groupement ni shefu wangu, parce que ni shefu mwako mu gouvernement, tunamkubali ni shefu. Ikiwa atawezi sikia hii maneno, najua kuna wengi mlivunja kuna tabia kwenda transmettre message kisa ikusemewa. Akisikia neno anageuza jua kucreate ma point d'interrogation, tunajua kama Luvungi yetu. Mwache ile tabia mko nayo. Mwa Luvungi yetu kuna watu ambao wako kama vile Luvungi ni yao, haiko bien. Groupement Ditala Luvungi iko na mashamba. Na wengine mnajua mpeke sita cité parce que tunajua habari itaenda mbaya, lakini ni groupement nzuri, naomba tuilinde na tumsaidie shefu wetu. Shefu mwenyewe hana nguvu ya kulinda groupement kama tumsaidie. Na mimi naomba shefu wangu mahali popote atakuwa, shefu wangu Christian ajikaze kupenda mtu yeyote ule ambaye ako mwa groupement Ditala Luvungi. Shefu apende quartier ku quartier. Shefu aache kubagua kusema hawa ndio watu wangu na hawa sio watu wangu. Mimi ule shefu wangu namheshimu sana na mimi nampendaka sana, lakini kupitia watu wa hii groupement Ditala Luvungi wenye matumbu za zishibaki, ndio watu ambao mnapenda chonganisha familia yetu. Juu watu wenyewe wanasema familia Kimbumbu kila siku ni ya makonfi, inalumizanaka. Mshaona familia Kimbumbu inauana? Na hakuna siku watu wa familia Kimbumbu wote wanaenea, lakini wenye tamaa zao na shingo zote zishakuwa wazi ndio wanaendaka. Lakini tunaomba vile viishe, muache kuchonganisha familia Kimbumbu. Mtuache kama tazozana sawa, muache tukule matunda ya wababu wetu. Hii groupement ni yetu sisi wote, haiko ya kitofu ya Ndaye, haiko ya kitofu ya Fandi, haiko ya kitofu ya Ombeni. Kimbumbu ni baba yetu, tupendane. Mnasikia wa mama? Ndio sababu nawaomba, na hivi nilifurahia wote mlikuwa hapa, nilipenda sana. Juu Luvungi najua quartier zote ziko hapa. Na shefu aache kutumika. Kuko ba de quartier wanaheshimika ni ba de quartier na kwa ba voyou. Najua nasema, lakini journée ya leo wajene wengi wataniwinda, na wajene mwache kuwinda Veronica. Veronica ni mama anajiaminia. Ni mama ambaye anajikubali, anapendwa na ako na wamama na wavijana na Mungu anamulinda. Wababa na wavijana na waomba hivi tena mjikaze, mkwe proche na shefu ili shefu atupende sisi wote. Tunatamani tumsogelee shefu, lakini nyinyi watu wa nje mnatuzogeza pembeni, haiko bien. Mwache tusogelee shefu wetu ili na sisi tubeneficie kwa ile groupement yetu. Leo Veronica uko député. Mnataka mniécarte na chef Christian juu nifanye kampanye yangu wapi? Ni prépare pré-campagne yangu wapi wakati hampendi nimsogelee? Wakati mnanichonganisha kila saa na dakika. Acheni familia yetu izozane na Christian angali mtoto mdogo. Mwacha zogelee wa babu. Wa babu ndio watamuongoza. Babu wa nje na wa ndani wako tofauti. Ile mama mzidi kuijua. Na bila kusahau pia nitaka kuambia ya kwamba nilifurahi hivi mume wangu Alex ya Bagala Jebajeba pia naye hapa aliparticipe kwa hii. Siku zote nasikiaka Veronica anasemaka, lakini Alex hayasikia Veronica anasema aye. Hayasikiaka kabisa. Lakini leo ndio ya kwanza nasikia Veronica anaongeaka nini? Na mimi naomba mume wangu mbele ya watu, kama ako kama alienda atasikia kwa telefoni. Mjikaze wa baba wa bwana zetu, mko na tuakompanye. Mwache kwa anachililia wa mama. Sasa piga mwako nasema hii Vero itaenda wapi? Sio si mko nasema mluvungi. Hii Vero itaenda wapi? Haiko poteza muda wake. Mbona mnajua neema ya Mungu mwe? Hamjui neema ya Mungu. Na mwako na macho ya mbele, macho ile saa alisho na Vero ni nani? Étoile ziko zinaangara Veronica. Ndio sababu asante sana wa mama. Mengi iko mbele, lakini niko na wakubwa zangu, najua kwamba wanataka chukua parole na watuongeleshe sasa kuhusu parti yetu.
Machache hii ndio ngali mwanzo, ndio ngali mwanzo ya maneno ya Davero.
Wababa jambo, wamama jambo, PNL viva, PNL viva, PNL la réforme, PNL la réforme. Ningewaomba wababa na wamama tumpigie kwanza huyu mama Adija Kimbumbu kwanza mikono kwa hii diskuri yake anapitisha. Sisi kama chama cha PNL, chama yenye mnayua par rapport na zile zingine parti mnasikiaka, President national Delphin Kiuba Bugigi mheshimiwa alisema sasa tutakuwa hapa Luvungi tusalimie bababa na bamama benye balimuona kisa alizaliwa na bakamulea na bakamsomesha, na kama mnaipokea tupepee basi. Neno ya pili tunasema asante sana Luvungi, mmekuwa ba champion ba exceptionnel. Kuona Adija anaweza kubaita na mnaitika hivi, hatukuwa tunawazia kabisa. Ndio maana tulikuya tuone makali ya Vero, tuone nguvu zake, na tunaiona leo, tunaona makali yake, tunaona nguvu zake, na tungewaomba kwa hiyo, kwa jinsi ametuconvaincre, tunataka sasa leo kumuingiza officiellement kuchama cha PNL na kumuvika hii pouvoir na kusema kabisa anakuwa muliste ya bakandida na bakandidate ba parti yetu ya PNL. Na ndio maana mudelegation tulikuya nayo kutoka Uvira, tulikuya na mama Agnes, njo huyu kupene tunaingiza wa mama, yeye njo anasimamia ba mama ya PNL bote Mkongo mzima. Tulikuya na mheshimiwa secrétaire wa PNL ku niveau ya territoire, anaweza simama muone, yeye njo Felix. Na tulikuya na mheshimiwa Moise, yeye ndio iko chargé na campagne sensibilisation propagande ya parti. Na mimi niko na baongelea hapa, minjo Maître René Kabike, niko mwanasheria na mimi nasimamia hiyo chama ya PNL muville na mterritoire ya Uvira. Na ningemwomba sasa Mama Agnes akamata hii foulard aivalishe Mama Vero, asimame hapa tumuvike hii foulard. Alors, chama ya PNL jinsi mnaiona, asante. Na hapa tungebaonesha bengine ba mambo ya PNL benye banasimamia PNL hapa. Tuko na mheshimiwa Kore, hatujui kama alikuya na ingine ekipe yake. Hapa ndio banawasilisha PNL hapa Luvungi. Kuko bengine sijui kama ungewapresente kama biko hapa, na kama habiko tunaweza pita tutadévelopper ile ingine aspect nyuma biko, au kama habiko tunaweza développer ingine aspect nyuma. Ya kuendelea yenye tunataka sema ni hii: Vero munamuyua, munayua baba yake. Kuko ingine habari batabaletea wakati ya campagne, batageuza huyu Vero munayua, alizaliwa mikono yenu, munamulea, anaolewa, munamuona. Kesho bataenda baambia kama Vero ni Muganda. Haiko vile? Kama Mu macentre kubwa kubwa, Luvungi, Luberizi, Sange, Kiliba. Luvungi imekuwa na njo maana dada yake, mtoto wake, mama yake Vero alisema hataenda mwingine parti kama haiko hii parti ya PNR. Njo maana tunasema asante sana, tunaona nguvu za Vero. Huko mwingine mwataita watu hatapata hata watu 14. Tunasikia Vero iko muvitu ya maendeleo, iko anatengeneza mabarabara ya kwenda kumashamba ya mwaveni. Kaye tu ndio iko na kinga za kwenda kule, ni kinga zake tu, ni gari zake tu, ni yeye peke yake anapitake huko. Ni mama wa maendeleo, mumunge mkono, ni mtoto wenu. Tunamalizia na kusema ya kuwa pour que Vero mumpatie chance ya kumvoter na ende kuwatumikia zaidi, mwende mjienrôler. Mwezi ya pili hapa tunataka anza enrôlement. Bababa na bamama benye biko déjà na miaka ya kuvoter, mujienrôler mupate ile carte. Juu kama hamkujienrôler hamutamchagua Vero. Mujienrôler, mujienrôler. Tunasema ya mwisho ya kuwa PNR iko na besoin ya watu yote. PNR ingali na baita mkuye wengine benye biko na besoin ku national. Muunge parti mkono na tuendelee. Mimi namaliza na kupiga accent kubwa kubwa. Tunaona Vero iko bien sécurisé. Tunaona Vero iko na relation za mzuri na bakubwa. Vero iko mkizazi cha bamwami ya Bafulero. Ndio maana kwa kumaliza ningepatia Ligue des Femmes dakika moja asalimie watu na féliciter mwenzake mwanamke kupewa hii pouvoir ya kuwa candidate. Asante.
Merci, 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 merci. Napenda watu wote wapepee, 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 wapepee. Makelele mingi sana, makelele nisikie. Bamama, bamama, napenda kuwasikia. Bamama, napenda kuwasikia. Vijana, napenda kuwasikia vijana. Na waheshimiwa wa baba, tunataka kuwasikia wa baba. Asante sana, asante sana. Tunashukuru, tunaféliciter Mama Adija. Tunasema kama safari ingaliki mrefu, tungali mwanzo wa safari, na tunaomba mutusindikize. Nyinyi ndio mtatupatia nguvu. Asante.
Tunataka kuremettre micro. Tuko tunaangalia watu wenyewe biko wanaingia, tunasema kabisa Adija ungali na bahati yote. Ili mwanime ilikuwa inasimama papa ndaye, ungali na bahati yote, na tunaona vraiment uko intégré mu Luvungi, uko mtoto wa nyumbani, na ukiita watu wanasema dada alituita, mama alituita, mtoto wetu alituita. Kuchama cha PNR tunawashukuru wote, tunasema asante sana. Bureau ya PNR iko hapo, ni avenue, ulisema ni avenue? Ni kwa avenue Lumumba. Alors bakwadere tunabachunga gisi mnampenda Vero, mkuye mumupandishe Bukavu abasaidie zaidi. Asante.
Bon, merci beaucoup.
Mama Véronique. Neema ya Bwana ingali inaingia tu. Etwale za Mungu zinaonekana wa mama. Mjikaze, msizizuie, mwache zipite tu. Asante sana wa mama, sina mengi ya kusema. Tunataka endelea na ingine ambayo yafuatayo kufuatana na programu yetu. Tujikaze, tubakie kimya, tusikilize watu ambao wako na maparole na wengine pia wako na mengi ya kusema. Na washukuru pia wamama wa baba kwa kufika hapa, na Mungu azidi kuwabariki. Lakini mtanisikize kadogo, kuna wengi walifika hapa, wengi mtanisamee nitilize langage. Kuna wengi walikuja wakisema tunaenda angalia msosi gani iko mule. Kwa ile kikaratasi changu niliandika, kwa ile kikaratasi changu niliandika nina mazungumzo maalum. Yaani mazungumzo haimaanishi msosi wa jene. Kweli kama wababa wanakuja kusikiliza, unasikia neno moja, ilikuwa neno 10 lakini moyo na kujenga moyo. Mjikaze msikilize maneno, murekolte maneno njoo humu. Msikuze kwa kuchunguza aseme mbona ilikuwa hivi? Hapana. Benye mtaona humu ndani mnamezea, mnadozea, mnavipokea gisi mliviona. Yaani njoo nguvu zangu kwa zilishia pale. Asante sana, tuendelee na mengine ambayo yafuatayo.
Tunashukuru sana. Mere wamama wa Vero, tunaomba msamani sana tena sana, kwa sababu kelele zinapita, inaonekana meeting inatafuta kuharibisha. Kelele ikipita hatutasikia hata neno moja. Kumbe tunaomba ukimya kungambo za wamama na vijana kabisa, tunasema tafadhali sana, tafadhali sana, tunaomba ukimya ili tunaita protokole police nationale tusaidie kutukingia usalama hapa. Tunaona mambo yataharibika kufadhili, tunaona mambo yataharibika kufadhili. Tunaomba polisi nationale du Congo kutusaidia, na tungali na mambo mingi ya kufanya hapa na muda ni mfupi sana. Tunaomba ukimya juu mambo iendelee haraka haraka. Kuna mtu atasema nilitoka hapa sikupata maji ya kunywa kwa sababu kulikuwa huko mambo mbalimbali.
Nasikia nayo viliwaleta humu. Niko na delegation yangu ya wapapa ambao nawezi tamani wasimame kidogo, tusimame nao hapa. Nasimamisha delegation bwana ya Kutole. Sogelee kidogo. Nakaribisha delegation ya Lubarika. Ikiwa iko hapa pia naikaribisha. Nakaribisha delegation yangu ya Katogota. Ikiwa iko hapa pia. Delegation ya Katogota ikiwa iko hapa pia naikaribisha. Delegation ya Ndolera.
Enyanya! Basi na mimi nasimama hapa kwa majina ni Kado Ndunda Pacton. Mimi ni delegation kutoka Buheba na kiukweli tunaendelesha kumsapoti Mama Véronique kwa Buheba. Vraiment tuko msensibilisation ya kabambi sana, na objectif yetu ni kwamba mwenye hajui Véronique amujue, kwenye hawayamjua kote tutatembea, na kwa niaba ya watu wa Buheba tuko nyuma kabisa. Asante.
Asante sana Papa Patole, na Mungu akubariki kwa ujio wako. Nampatia megafoni Papa Toi pa Bushaja ambaye anikamilisha watu wa Bushaja. Mwingine inaitwa Mkonte ya Bulaga, notabilite ya Bulaga.
Wapendwa wa ndugu, jambo. Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Na wenzetu walisema ni wasalimu wakati wa kufika hapa, mpokee hiyo salamu. Wakati tulisikia ka Mere Veronica aliingia nayo uwanjani, wamama wakafurahi sana kusikia mwenzao mama anaanza kuwachezea hapo, wakasema Mere atufanyie kazi ya bien. Amen.
Bon, monsieur, kwa majina tunaitwa Aimable Kichura. Monsieur, tuko ba membre ba hii association kabisa, tunaendelesha kazi ya kusensibiliser watu kule kabisa. Bakaniambia nikifika huku niwasalimie na hii association. Sie tuko batu babulaga, maani sensibilisation ya huyu maire tukaifanya kule sana kabisa, attentivement kabisa. Tunawashukuru, aendelee mbele.
Nampatia parole president wangu wa Lubarika Papa Delphin, kisha atampatia mama president ananikamilisha pa Lubarika.
Wandugu wa mjambo, wandugu wa mjambo katika Kristo. Veronica oye! Veronica oye! Sisi ni watu wa Lubarika. Mtakapotuona sisi watu wa Lubarika, maanake mnaona Mama Veronica Adija Kibumbu. Sisi tuko na zoea kutumikisha temo moja, nasema kitabu cha Zaburi ya 133 inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Asante. Sisi tunamsapoti Mama Veronica Adija Kibumbu popote ambapo hujafika, tutatembea milima na mabonde kwa kutangaza, na tuko siri kama mu 2023 takusukuma Bukavu. Asante.
Asante sana Papa Delphin, napenda sana maneno yako, unaongea kabisa inaingilia akilini.
Na mimi nasimama hapa Alfonsina Aida wa Lubarika, napenda huyu dada tumtembeze milimani kokote, atumpandishe Bukavu kupitia na neno la Mungu atamsukuma kule. Asante.
Tuna wengine wageni ambao mtasikia tuyamaliza. Watu wa milimani wanapenda Veronica sana. Kwa nini nyinyi watoto wa Luvungi mniachililie? Hamniachili Veronica ni mtu wa milima, lazima
Wandugu amjambo, jambo wa ndugu. Sisi ni delegation kutoka Mbogani Kitoga, tunaendelesha kundi letu la dada Veronica, na tunahitaji sisi wote tukue nyuma yake sana, ili tusimwangushe kwa ndugu zetu. Sisi ni delegation kutoka Kitoga. Asante.
hamuoni kama Veronica ako nguvu kutoa mtu Kitoga mpaka Luvungi. Kuna mtu ako na pesa lakini ana ile nguvu ya kushusha mabiati kama na hawa. Lakini Veronica, miujiza ya Mungu iko natumika tu, inafanya kazi. Mimi napandaka milima yote mko mnasikia, naendaka nafanya siku yangu mbili, nakula ugali na wababu zangu na wamama zangu, na mimi narudia, wamama wanasema kabisa uko mama mwema sana, na wamesema ya kwamba mama tutafika, na nikasema asante. Kuna mwingine yuko hapa karibu na mtamsikia.
Nasema jambo kwa wandugu zote wenye wako Hapa. Na mie kwa majina mimi naitwa Kiubaka Muzali. Sasa nilitoka Kanigi. Kanigi ni fasi ya mbali sana, kuvilima yulu ya Buheba sana. Sasa kule tulisikia kama Mama Veronica iko uwanjani, njo jeunesse kanituma ufike umwambie Mama Vero ajikaze sana, asiogope, tuko nyumake, kila kitu yote tuko nyumake. Amina.
Asante pia nafurahi. Manake journée ya leo nalala na viatu. Leo Veronica nyanya kabisa. Siamaliza. Nakaribisha conseiller wangu wa développement za mabarabara wa travaux d'assainissement ya groupement Ditala Luvungi, usafi bora mimi nafanyaka. Mtamuona ni babu wangu ndio ambaye ananipatia shauri Vero, twende vina beshe tunaenda. Mtamsikia naye pia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Veronique Enyanya. Enyanya. Na mimi nashukuru kwa kuona leo siku kuu sana, kuona niko siku nyingi sana tuko tunalalia kusema kwamba tutatumika hii mkusanyiko kwa ajili ya hii maendeleo yetu ya development. Tulishukuru wakati ambapo tuliposikia kama Mama Veronique Kimbumbu anaingia kiwanjani, nikaona kama ni mama wa development na atatusukuma na sisi. Nadhani mama huyu alianza kazi yake ya development.
Ditala Luvungi ambaye anajikubali ya kwamba atasimama mbele ya watu kwa kutoa parola karibie. Songa mbele Veronica, songa mbele, Veronica wa mama. Ndo mama, ndo mama, ndo mama, ndo mama, songa mbele.
Kama mimi nasimama hapa, naambia wenzetu wanamke hivi, tuliisha vote, tulivote miaka makumi ngapi? Tukavote wanaume, hatukuona hata mafaa walitufalia. Sasa naambia wenzetu wanamke banduku, sinesha tumupoteze sauti. Naye amwime banduku, na wenye tulipotea walifanya nini? Na sie tuvote mwanamke mwenzetu. Kwenye takona ikala anawaza hivi, wamama waluvunge biko wapi banduku? Hata tumuinishe tumuvote, hata atukwe mafu, bora ni mwenzetu mwanamke. Na babwana biko wapi? Baba naume bangapi tunavote? Banduku, ule walikatala kufika kujua Veronica, kiroho kimunyonge. Kiroho kitabalume, kiroho kitabalume, ajili ya Veronica, kiroho kitabalume, ajili ya Adija. Anawapatia invitation, bado mubaya wanakatala. Leo wanaona nini? Bamama, nini alitupatia? Hakuna. Lakini leo tunakufa juu yake miezi 3 tuko tunatembea barabara. Kwani na tusimuvote? Tumuvote madogo mwenzetu mwanamke.
Sana mama yangu. Songa mbele. Songa mbele. Kimya kimya kimya. Tunamkaribisha president wa Montare Papa Pichen. Huyo ni president wangu. Na ndio ataniakompanye mu deputation 2023 kabisa mwelection niko na semanga. Karibu sana, approchez, approchez. Approchez.
Asante sana. Haleluya. Haleluya.
Ninamshukuru sana Mungu na sisi wote watoto hapa Luvungi vraiment tumshukuru Mwenyezi Mungu sana, kwa maana hii jambo ambayo dada yetu anatufanyizia hapa ni ya mzuri sana. Kiukweli tumechagua sana wa vijana, tumechagua wa baba na wengine, lakini kitu sa vile hiki kwa mtoto hapa Luvungi vraiment tu tunakumbuka zaidi kwa kumpitisha. Kwa hivi ameingia ku province, tujikaze zaidi zaidi na wasi wenzetu wa jene wote, wa motare wote wanajua kama wanatembeza pikipiki mu groupement Ditara Luvungi na wanajua kama ni watoto hapa kwetu Luvungi. Tujikaze sana, tumstenire huyu dada, tuangalie kama kesho na yeye anaweza kutusaidia sana kwa kufanya vitu vya lazima. Antuka sana, ninamshukuru sana. Mungu akubariki Mama Veronica, uendelee na hii kazi na kitu cha nitakusaidia, kumbuka wamotare wote kama wako pamoja na wewe. Asante sana.
Asante sana. Nilitaka niwajulisha kwamba Veronica kuna wapresida wawili wanamsherehe mgrupema. President Papa Mopao Mokonzi Koffi Olomide, mnamuona hapa mtoto mzuri sana. Mtoto anakompanya mama Veronique na mtamsikia.
Wandugu wa mjambo, wandugu wa mjambo, niko mtoto kiloko menakuwa na strategie moja. Mbele niongee, naweza penda kama pako ba montare yenye bako hapo bazogei. Niko na yangu kado yenye nataka saidia kwa Hadija Veronica Kimbumbu. Kama pako ba montare yenye bako hapa bazogei. Ba montare tupo. Ba montare tupo. Ba montare tupo. Ombi ya msaada wangu kwenu, huyu ako sawa vile mama yangu, paske ni mtu mwenye nilikomala macho yake na ako naniona. Ombi yenye nilikuwa nayo kugisi tunapata ile neema na ile bahati ya kusema ke kama anapotilia kwa ile mkandida, tujikaze vraiment ba montare. Kama munayani kwa baba yenu, kama munaka kwa nani yenu baba yenu, mujikaze munifate nyuma. Mie sina bawili, sina badepute wawili provincial, wangu ni Veronica. Na kila siku mimi nasemaka, na kila siku mimi nasemaka, mama yangu, wadogo yangu na bibi mwandao waka, paske ngali célibataire, na bibi mwandao waka atawezaga logota ni huyu Hadija Kimbumbu Veronica. Okay, merci.
Asante sana. Mnaweza kupatia espace kwa kuingia katika nafasi zenu. Tunakaribisha delegation ya sport, delegation ya sport.
Tungeomba kila mtu arudie fasi yake kwenye alikuwa amekaa. Tafadhali
Ekipe Munyago.
Na tulinde ukimya, tulinde ukimya wa baba na wa mama, tulinde ukimya.
Kimya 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 wa mama. Delegation ya ekipe Munyago pa quartier Rugobagoba na wakaribisha pia ikiwa mna parole, karibieni.
Jambo wa ndugu, kwa majina maarufu naitwa Emmanuel David Charles, niko kapitene wa ekipe FC Munyago pa Luvungi. Tena niko president wa jeunesse wa quartier Gbadolite Premier. Nitaka kusema hivi, ekipe yetu iko soutenir na mama Hadija Kimbumbu Veronica. Tujafanza manche zote hapa Marechal anatusoutenir kuvyote, mambo ya lokale, mambo ya majezi, manake occupation yote ya ekipe yetu anatusoutenir kwayo. Na kingine kujenese yangu ya quartier Gbadolite Premier kabisa, sie wote wa jeune yangu wote bako nyuma yake, bako nyuma yake kabisa. Asante.
Asante sana, asante sana wa mama. Leo nataka kuwakaribisha sasa mama yetu ambaye anaitwa kwa jina la Mama Lebon, ni mama kusheze wetu ambaye anazalisha pa kusepake. Ule mama ni mama watu wote ambao wanamfamia. Nataka mjue ya kwamba huyu mama ni mama ambaye anazalisha watoto wangu wote, na alisema ya kwamba ataniakompanye mu election 2023.
Jambo wa baba na wa mama, Kusaidia hatuka tunaendelea kutumika naye na maombi mingi sana, yaani kabisa tunatumika na tunatia Mungu mbele. Antuka tujikaze wa mama, tuchague mama mwenzetu, unasikia? Juu mama anateteaka wa mama sana, wa baba walipita, lakini hatukuona hata mafanikio. Sasa leo tujikaze, tuchague mwenzetu mama, ili kesho na shie tukue tunasogea mbele, hawatatufukuza sehemu toke. Unasikia? Mjikaze kabisa, tumchague. Ni mama mwenye iko na hekima, mama mwenye anatulia, tumufikishe Bukavu. Sawa, ninasema asante kabisa kwa kunipatia hii parole. Sawa Mama Véronique, asante.
Jeunesse ya wadada, ikiwa mna parole mnaweza mkakaribia. Na niko na mama wangu wazuri wa Waislamu, wamama nawapenda sana. Msio wamama tu wa wadada wa Waislamu. Na mimi Veronica, dini zote ni zangu. Dini zote naomba mnipokee. Msifate eti Mkatolika mporo, hapana. Honorable kwake na dini ya urafiki. Honorable dini zote napaswa zikuwe karibu yake. Na jina honorable niko tayari, ile jina itakamilika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wamere, mnajua kitu nataka sai. Ushaona kikongoro kia alimeti kinakuwa ni kimoya, lakini ndani mna mishali. Na ile kikongoro haiwezi waka kama unatosha ile mshali upige chini kipae pwa kiangare. Njoo mimi sasa kikongoro mwile mishali muniwashi. Ile moya mujikaze na ile slogan mutie siku zote mvichwa vyenu. Vraiment mujikaze muitimize ile slogan yenu na mtajua ya kwamba mimi nasemaka kweli. Hakuna mtu anajiwashaka. Ukisikia jirani yako anasema maji kuko walimsemesha pembeni. Vraiment nawapatia confiance wa mama. Watu wa Bandare. Najua niko na delegation ya Bandare, wametuma delegation yao. Kaka wala mama kama kuna parole, itaweza kuwa vema achukue megafone atuambie ametuma message gani hapo.
Wandugu wa mjambo, furaha iko, furaha iko. Wandugu wa vijana wa Bandare na wasi sana kwa ajili ya mama Veronica, tusingili musaulika naye tumsogeze mbele sawa vile tunakuwa na sukuma wengine. Tusingili msahau kabisa, tusidanganyike na wale watakia nyuma na matriko. Triko haiko haisema hata kitu, nasikia. Lakini tukimsogeza mbele atakukutanisha munjia kesho, atakufanyia vya maana kuzidia ile triko. Asante.
Kwa sasa najua yote tuko napita viko kudirect, ni vile wakaka zangu. Leo kabisa Veronica kwa kudirect, Felix Tshisekedi yako naangalia kila kitu. Sheferi Ditala Luvungi lizala mtoto. Mtoto anaenea. Rafiki yangu kipenzi mwenye niko naye wa sana anaitwa kwa jina la Shindi. Najua nyinyi wote mnamjua. Anaikala maeneo kama na hii hapa. Huyu ndiye rafiki yangu. Mnamwona kijana? Huyu ni rafiki yangu wa sana. Mimi
Nashukuru kwa kuona jinsi wananipatia kauli ya kusema.
Mtoto wetu bana pale Kongo yetu, hata wapige karate Kongo yetu, hata wapige mabombe Kongo yetu. Veronica mtoto wetu bana pale Kongo yetu. Veronica mtoto wetu bana pale Kongo yetu, hata wapige mabombe Kongo yetu, hata wapige karate Kongo yetu, hata wapige mabombe Kongo yetu. Yenye yenye, j'aime permiso, j'aime permiso, nga j'aime permiso.
Veronica mama wetu, huyu mama yetu tunamchagua, anatutumikisha barabara. Huyu mama yetu tunampenda sana, Mungu ambariki sana. Ndio, amen. Asante. Ikiwa kuna maswali ya kuuliza, kwa kuwa kwake mazungumzo bila maswali. Wakati mtu ako anazungumza kikao kama na hichi, lazima kuna midomo ya wamoja iko natetemeka tetemeka tu. Tunapana muda. Wa baba, wa mama, wa kaka, ikiwa kuna swali ya kuuliza, mnaweza mkapewe megafoni, mnipatie maswali mwajibie. Swali mbili iko hapa. Tunaomba mtu ambaye yuko tayari kuniuliza neno akaribie na aniulize ili na mimi nimjibu.
Sasa Mama Veronica, ndiyo tulishasikia kama uko candidat député provincial. Je, na we haukutumiwa sasa wengine wanakuaga tuambia ewane munichague ubye je, kama ni we peke utujulishe.
Mon frère, kaka yangu nataka kukujibia. Wababa wa mama, tuache kuwa nadanganyana. Ile maswali mbele tulikuwa nasikia kama mtu anauzisha masauti, na mimi nilikuwa na ile confusion. Mtu hauzishaki sauti. Leo ndo mnisikilize jibu nawapatia. Hakuna député anauzishaka sauti. Lakini tatizo ni nini? Ikiwa député anaingia mu parti politique yenye haiko populaire, haiko représentée mu niveau national, inakozaka mtu kushindwa, inakuwa motif kama aliuzisha sauti. Inaomba tujienrôle sana mwa IPD nani hii chefferie yetu. Tukishajienrôler zaidi ndio mtajua maana kuuzisha masauti. Kama mi Veronica nilipata 5000 voix na mu parti yetu mimi peke yangu nilikuwa niko na nguvu. Wengine wote walikuwa na madesa voix, ma 300 voix. Mnataka niende wapi? Ndio nasikia député alishindwa na kwa motif aliuzisha sauti. Sasa banafanya sei mkongo mzima ya parti politique. Banajikuta ya kwamba sikufikisha effectif ya sauti walilomba. Inatuma député anashindwa. Asa huku kwetu wakikuona vile na sisi tuko bakanyamba aseme Veronica aluzisha masauti, hapana. Hakuna député anashia sauti, anashindwa tu parti yao kupata ile sei yote ya masauti. Mnanisikia mama zangu? Tuache kuwa nadanganywa wakaka. Na mimi ile mwesha toka mkichwa ndio ilikuwa akili zangu, lakini kwa sasa nishajengea ingine picha, ile historia hakuna tena. Sauti tutumike, nipate wenye wataniaccompagner nyuma wa député, waniongezee sauti. Tukikuwa watano nikiwashinda sauti mimi peke mparti, zao zinaenda yulu yangu mimi napita. Ile ndio inakuwa system yenyewe watu wanafanyaga, sijui kama nakujibia. Lakini na pia sitauzisha sauti kaka yangu. Kunivo yangu, lakini waulize wa Luvungi kisi mna wazao mbaya. Kama haiko chukizano na fitina, mulisha kosa kasororo mtanitoa mo mwa groupement. Ilifo muutilize ma motif na uzisha sauti. Njoo motif mko nanitafutia yako. Ushasikia? Vraiment mie siwezi uzisha sauti. Siko le député aseme mimi wa kudanganya watu, hapana. Nilienda na roho moya kutetea watu nikifanyikiwa kupita haya. Na msisahau ya kwamba mpolitiki kwa kushindwa na kupata. Ile niliingia hapo na jiatande ndezi pata na kaza roho. Ndezi shindwa na kopanga. Manake neema ya Bwana haikufika ile wakati. Na ingine tu nakia fika. Isikuwa sasa tulimvote lakini hakupita. Maana sikupita tu. Isikuwa sasa rusha sauti. Manake hapa nikishindwa naelewa, nikipata naelewa. Ile mwa mjue ile. Mnasikia ndugu zangu? Lakini sikonde kushindwa. Situmaini kushindwa kabisa, ile pepo naikemea katika jina la Yesu. Hii fiere hawa watu wote mnajua ni raga niko nalo hapa. Vraiment mie nawapenda sana. Na nitafanya maendeleo. Lakini naomba wajene mnisaidie. Na wale wajene wako wananipinga wajikaze watafute urafiki na mimi, wajue tu hali ya mtu inatokeaka wapi. Unaweza nikaribia leo Vero, unajifanya kunipiga Vero, kumbe hujui Mungu siku za mbele ananiinua, kesho nasikia haya mbele yangu. Jikazeni vraiment muniombee. Juu anasema Ndio mlozi, mwenye kuzeeka ndio mlozi. Kumbe wanasababu kama mwenye kuangara na anaweza kuwa mlozi. Shie mwili kidogo wanasema hatuna nguvu. Shie wenye hatuna pesa hatutapita. Kumbe wajui kama hizi mwili za hivi, hizi mwili hizi ni mwili matata sana gouvernement.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.